Baada ya kupiga bonge moja la show barani Afrika na bara zima la Afrika ku appreciate kwamba mwanamuziki Diamond ndio Michael Jackson barani Afrika, na hata pia vyombo vya habari hapa nchini Tanzania ambao walikuwa wachezi ngoma za Diamond walikuongelea Diamond, ikabidi tu amuongelee kama Bidazen kupitia XXL. Amekiri kwamba mwanamuziki Diamond amefanya show kubwa na yuko radhi hata kufukuzwa kazi kwa kile ambacho amekifanya Diamond katika MTV Base katika Africa Day Benefit Concert. Mwanamuziki Diamond kwa siku ya leo, jana usiku alipost video ambayo inaonyesha mandinga yake katika jumba lake la kifahari ambayo lipo Mbezi Beach, na nyumba ambayo ilimpa credit kubwa katika ile performance ambayo alifanya MTV Base, kutokana na watu walimsifia show, lakini pia walimsifia mwanamuziki Diamond kwa kuishi maisha mazuri zaidi, kuwa na jumba la kifahari. Mwanamuziki Diamond kupitia Quarantine Challenge, wimbo mpya ambao wa WCB Wasafi ambao ulitoka weekend iliyopita siku ya Ijumaa, ambao umetazamwa sana na mpaka sasa hivi ukiwa trending katika nchi kubwa duniani kama Marekani, Ufaransa, UK, Canada na nchi nyingi barani Afrika na mpaka Asia kama Qatar, Oman kwa bado zinasumbua, na ikiwa namba moja Tanzania pamoja na Kenya ikiwa namba moja kwenye trending mpaka muda huu. Diamond kupitia Quarantine Challenge ametuonyesha ndinga ambazo anazimiliki na zikiwa zimeparking pale katika parking yake. Kulikuwa kuna maneno mengi kwenye social media kwamba ile ndinga ambayo alimpa zawadi Tanasha Donna alimuuzia Mbosso ambaye anaitumia kwa sasa hivi Mbosso. La hasha, si hivyo. Mbosso na ndinga nyingine, na kama unavyomuona mwanamuziki Diamond yuko na zile ndinga mbili, moja ya kwake na nyingine ya Tanasha Donna, na hata ile ndinga Mama Dangote hapo haipo. Hizi ni ndinga zake zote ambazo anamiliki.